_47 aka Baba Lao, ambapo leo nimeingia katika kona ya Mswazi, sehemu ambayo unaweza kupata vitu vingi sana ambavyo vifahamu, lakini kikubwa tu ni kusubscribe, kulike na comment katika Tuty TV. Hiyo ndio kitu cha kipekee zaidi. Waswahili bwana, siku zote wanaongea Kiswahili lakini hawajui Kiswahili ni kina maneno gani ambayo yapo mtaani lakini wafahamu. Tuko na mmoja kati ya watu ambao nguri sana hapa mtaani hapo, unafahamu kwamba tupo maeneo ya Magomeni Mapipa, au sio? Mambo vipi mzee?
Fresh.
Unaitwa nani mzee?
Ramadhani Idi.
Ramadhani. Ramadhani, taka tujue unapata hadha gani ukiwa unaendesha bodaboda kipindi hiki cha mvua kwanza?
Matope kurushiwa na magari barabarani na maji.
Vipi kuhusiana na abiria wanapatikana?
Abiria wamepungua sasa hivi.
Sasa Ramadhani, taka tujue Kiswahili kwako. Wewe unaongea Kiswahili, si ndio?
Ndio.
Sasa taka tujue Kiswahili cha laptop ni nini?
Sijui.
Unajui?
Yeah.
Sema sijui kule mbele mzee.
Sijui.
Wape dole. Basi mzuka sio kesi. Bado tunaendelea, tuko hapa hapa, unajua sehemu ya pekee kabisa ambapo utapata mambo mengi sana ambayo unayafahamu au uyafahamu. Bwana, mambo vipi mzee?
Safi.
Unaitwa brother nani?
Mimi naitwa Adamu.
Adamwe.
Naam.
Sasa hivi ni kipindi kizito sana kwenu kwa nyinyi boda boda, si ndio?
Yeah.
Unapata adha gani mvua inaponyesha? Abiria wanapatikana?
Abiria wanapatikana ila kwa shida sana.
Kwa shida sana.
Yeah.
Sasa brother nani brother, nataka nikuulize swali moja dogo tu fupi ambalo kidogo nataka tufungue sisi IQ ambayo tufahamu, si ndio?
Yeah.
Hivi apple si Kiingereza?
Yeah, ipo Kiingereza.
Kwa Kiswahili inaitwaje?
Kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili sijalijua, sasa mimi najua ni airport.
Unajua tu ni apple tu.
Yeah.
Basi so poa basi tushine pamoja. Bwana tunashine au sio? Okay, dole mia mia. Bado tunaendelea mzee. Tuko na Kiswahili. Kiswahili ni kitu ambacho tunakizungumza kila siku. Lakini hatujajua tunavyozungumza ni vile vitu ambavyo kweli vinahitajika kuzungumzwa mbele ya jamii ama tunakosea Kiswahili. Bwana, mambo vipi mzee?
Fresh inakuwaje?
Uko poa mzee?
Kama kawaida.
Unaitwa brother nani mzee?
Baza Fikiri aka Mdudu Hatari Kiroboto.
Mdudu?
Mdudu Hatari Kiroboto.
Mdudu hatari. Najua mdudu hatari siku zote waga akosei. Sasa mdudu hatari, wewe ukiwa kama Mswahili bwana, ambaye unapenda kuzungumza Kiswahili na siku zote unazungumza Kiswahili na nchi pekee inayozungumza Kiswahili ni Tanzania, si ndio? Watanzania wanazungumza Kiswahili, kuna mataifa mengine wanazungumza, lakini Tanzania inajulikana ndo kama chimbuko, si ndio? Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja kidogo tu. Ukiwa kwa IQ yako, unafahamu mlango unafunguliwa wakati gani?
Mlango unafunguliwa wakati wa kuingia ndani.
Serious?
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Uko perfect kabisa.
Yeah.
Basi okay, sio umeshine, lakini mimi nataka nikufungulie kitu ambacho kifahamu, si ndio?
Yeah.
Mlango unafunguliwa wakati umefungwa.
Wakati umefungwa.
Yeah. Au sio? Tumeshine mzee, au sio? Mia mia. Bado Magomeni Mapipa. Ase, Tuty TV ndio sehemu pekee ambayo tunakudondoshea vitu vikonki kabisa ambavyo unahitaji kufahamu hivi. Tuko na mshikaji hapa, mshikaji ataenda kutueleza vitu ambavyo unavifahamu, si unajua eh? Brother, mambo vipi mzee?
Fresh.
Unaitwa brother nani?
Baza Malota.
Malota.
Eh.
Sasa brother Malota, kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea hapa serikali, mambo ya serikali nini Kitu gani serikali inakuboa sana unatamani kitoke leo kesho?
Mfano kama miundombinu ya barabara,
Miundombinu ya barabara.
Mfano kama
Kwa mfano ungekuwa kiongozi, yani ungefanya nini katika miundombinu ya barabara?
Ningeendelea tu yani kurekebisha ili kwamba misongamano mfano kama foleni foleni nini isiwepo.
Basi okay, si brother. Brother Malota.
Naam.
Kiswahili ni kipana.
Ndio.
Watanzania tunazungumza sana Kiswahili, si ndio? Na Kiswahili kinahitaji sisi kikue na kinakuwa siku baada ya siku, na kuna mambo mapya ambayo yanazalishwa, si ndio?
Ndio.
Asubuhi tunakunywa chai, si ndio? Kile kitu ambacho tunachokunywa chai tunakitaja Kiswahili fasaha.
Kitafunwa.
Kitafunwa. Umeshaini mzee. Tazama mbele afu sema nimeshaini mzee.
Nimeshaini.
Kibabe sana. Unajua bado tunaendelea na ile gurudumu safi zaidi ambapo tupo na washikaji wa nyama ambao wanaenda kutueleza vitu ambavyo unavifahamu kuhusiana na Kiswahili. Mambo vipi brother?
Safi.
Unaitwa brother nani?
Mimi naitwa Yaya.
Yaya.
Mohamed, yeah.
Yaya Muhammad. Jina zuri kabisa. Kwa mfungo huu wa Ramadhani tena. Sina imani kuna imani kubwa sana, si ndio?
Kabisa.
Brother Muhammad tunaweza kukuita hilo jina mzee, si ndio?
Yeah, hujakosea.
Kipindi hichi cha mvua mnapata hadha gani kama bodaboda?
Kipindi cha mvua adha tunaipata kutokana na barabara, miundombinu ni mibovu, afu vyombo vinawahi kufa, yani sprocket zinakufa zote hizi kutokana na kuingia ndani ya maji, yani muda wote inaingia ndani ya maji, yani kutokana na barabara zote mbovu, hakuna barabara nzima.
Yeah, okay.
Yani nzima ni hizi tunazoziona juu, lakini huko mtaani barabara zote mbovu yani. Yani hiyo ndio changamoto kubwa yani.
Okay.
Sababu yani ukizunguka tu hapo utaona lami imeishia hapo nyuma, mtaa mwingine madimbu, yani madimbu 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 madimbu, kwa hiyo maana adha kubwa sana inapatikana.
Basi sio kesi.
Yeah.
Mungu atasaidia tu. Unajua mambo yote yanafanyika.
Mungu atabless.
Na kila kitu kilichotengenezwa lazima kiharibike mwisho wa siku.
Sema huko kuna lami za mkoloni huko yani. Yani toka kutengeneza mkoloni, sio kwamba yani katengeneza sijui Mwinyi au nani. Yani toka mkoloni huko ndo lami ambazo zinazotamba huko mtaani ambazo sasa hivi ndo mashimo. Kwa hiyo kilichotengenezwa miaka hiyo hakuna. Unajua hizi. Yaani ukienda huko nyuma wenyewe utajionea lami ni za mkoloni, hakuna lami kama hii ya sasa hivi. Kwamba tuseme imetengenezwa baada ya miaka 5 iliyopita au miaka 10 iliyopita nyuma ndio imeharibika, hakuna. Huko kuna lami za miaka 20 nyuma ambazo wewe mwenyewe mtoto mdogo au labda hujazaliwa ndo lami zilizokuwepo huko mtaani huko.
Basi kama unaweza kutoa ombi gani kwa serikali?
Yaani serikali ninachowaomba ni watutengenezee miundombinu tu yani kwa sababu hapa Magomeni na Kariakoo. Yaani naweza nikasema Magomeni mjini, sema Kariakoo kumewahi tu. Kwa hiyo ina maana watuwekee tu barabara vizuri au mtaani ili kusudi nao pia Magomeni ionekane.
Basi sawa. Brother, mimi na swali moja dogo tu ambalo limenileta mimi kwako hapa sasa hivi.
Yes. Ndio.
Sprocket kwa Kiswahili inaitwaje? Maana sisi unajua bodaboda sana. Na unaitumia sana bodaboda, ndio kifaa ambacho unakitumiaga tumiaga sana kupiga mishe zako upate msosi ili upate kitu cha kula, si ndio?
Ndio.
Inaitwaje Kiswahili sprocket?
Sprocket kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili sprocket, yani nikisema nikutajia kwa Kiswahili nitakudanganya kwa sababu vitu vingi kwa Kiswahili labda si hatuvijui. Unaweza ukamuuliza sasa mtu hapa sasa hivi rangi ya blue kwa Kiswahili inaitwa vipi? Ikawa pia ni mtihani. Kwa hiyo swali sio swali special la kuniuliza kwa sasa hivi. Yani sprocket unaweza ukaisema labda ni jembe, unaweza ukaliita jembe kwa sababu ndio linalopitisha cheni yani ya mbele na nyuma.
Au sio? Ni jembe ambalo lishacheni mbele na nyuma.
Yani kuna sprocket ndogo ya mbele afu kuna sprocket kubwa ya nyuma kama kwenye baskeli vile.
Poa poa. Basi sema imeshine mzee.
Nimeshaini.
Bado tunaendelea na gurudumu. Gurudumu ni kubwa sana na watu wengi ambao hawajui Kiswahili fasaha wanaweza kusema kwamba inakuwaje watu wanakuwa wanashindwa kuelewa vitu wanavizungumza kila siku, lakini je, wewe unafahamu Kiswahili sawa sawa au na wewe ndo kama mimi tu au kuna kitu unataka kukifahamu? Mambo vipi mzee?
Mimi tumeshaongea.
Tunajua tushaongea. Nataka nikuulize swali moja tu. Hivi pikipiki inaitwaje
Fresh. Bike.
kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili pikipiki.
Yeah.
Ni pikipiki.
Pikipiki hivyo hivyo. Kwa Kiingereza?
Motorcycle.
Motorcycle. Umeshine mzee. Basi poa poa. Bado tunaendelea na segment ile ile na bado tupo na mambo mengi sana ya kuuliza kwa Watanzania. Tuko hapa maeneo ya Magomeni ambapo tunapata vitu vingi unavyotaka kuvifahamu. Mimi naitwa Msafi. Follow me, follow me, follow me. Nifuate mzee, bado kuna watu wengi sana ambao wanataka kujua mambo ambayo yafahamu, basi wao wanaenda kufunguka. Mimi naitwa Msafi za told before. Na hii ni Tuty TV. Yeah, bado tuko na wana. Wewe mzee vipi? Kama kawa mzee. Bwana, mimi mwanangu nimekuja kwako, unaitwa nani kwanza?
Rashidi.
Unaitwa?
Rashidi.
Rashidi. Bwana brother Rashidi. Mimi najua sasa hivi umechoka sana, mitikasi nyingi sana ambazo umezifanya, au sio? Lakini mimi niko na maswali mawili matatu ambayo naweza nikakuuliza sasa hivi tukaenda sawa, au sio? Eh? Au sio? Hivi mwanangu mzee, apple kama apple unavyofahamu apple kwa Kiswahili fasaha inaitwaje?
Naitwa Tufani.
Eh?
Tufani.
Tufani.
Eh.
Sasa mimi nataka nikuulize swali lingine la extra. Mlango unafunguliwa wakati gani?
Mlango.
Unafunguliwa wakati gani?
Da, hapa mzee, hapa nimechemsha.
Au umechemsha? Basi sema nimechemsha. Ila mwanangu mara kwanza umeshine vibaya sana. Sema nimeshine mara moja afu nimechemsha.
Nimeshine mara moja alafu nimechemsha.
Basi barida. Bado tuko hapa hapa maeneo ya Magomeni Mapipa ambao tuna vitu vingi ambavyo nataka tuvijue, ambapo wewe ukiwa kama mmoja unataka kufahamu ni nini ambacho mimi nazungumza. Waswahili wanazungumza Kiswahili kila siku. Kila siku tunazungumza Kiswahili. Hata mimi sasa nazungumza Kiswahili. Lakini je, tunachokizungumza kipo sawa sawa? Ni follow mzee. Ni follow, ni follow, ni follow, ni follow. Ni follow, ni follow. Tunaingia mtaani na mambo mawili matatu kufahamu, ambapo tuko sehemu ambayo unahitaji kufahamu mengi sana ambayo yafahamu. Habari yako brother? Sawa, kwema kabisa. Mimi naitwa Msafi, natokea Tuty TV, au sio?
Kipindi hichi cha mvua kuna matatizo gani ambayo yapo katika barabara na miundombinu mbalimbali?
Mimi hapa mjini basi.
Hapo mjini. Sasa mimi niko na swali moja dogo tu brother. Hivi mlango unafunguliwa wakati gani?
Asubuhi.
Asubuhi. Kabisa. Serious kabisa brother.
Ndio.
Asubuhi. Yaani mlango asubuhi wewe sio? Basi bado tuko na gurudumu lile lile tu. Habari yako brother?
Safi tu.
Brother samani, unaitwa nani?
Naitwa Abduli.
Mimi naitwa Msafi, natokea Tuty TV, si ndio? Bwana brother, mimi nataka nijue kitu kimoja tu. Unajua sisi wa Tanzania wote na kila siku tunazungumza Kiswahili, si ndio? Hivi mlango unafungua wakati gani?
Nafunguliwa. Na nafunguliwa wakati wa kutoka, wakati wa kurudi.
Yaani mlango asa unafungua wakati gani?
Sasa basi mimi najitegemea mwenyewe, sehemu yangu mwenyewe. Ina maana naamua tu mwenyewe muda wote kufungua na kufunga.
Kabisa. Ndio tunavyofanya hivyo.
Ndio naofanya mwenyewe.
Basi it's okay, sema hivi nimekwama.
Nimekwama.
Umekwama, si ndio? Basi mimi nakufungulia, au sio? Brother, nayo pembeni uelewe kwamba mlango unafunguliwa wakati umefungwa. Si ndio? Sawa sawa. Sawa sawa. Umefungwa. Mlango unafunguliwa Basi umeshine, au sio?
Wakati umefungwa.
Siku nyingine usio umekwama, au sio? Mimi nashukuru sana mzee. Bwana, Kiswahili ni kipana na Kiswahili siku zote ni kigumu. Na siku zote sisi Watanzania tunakuwa tunazungumza. Tuty TV inaenda kufungulia vitu vyote ambavyo vifahamu kwa Kiswahili. Mimi naitwa Msafi. Follow me. Sehemu pekee ambayo unaweza kupata mengi sana mtazamaji wa Tuty TV. Mimi naitwa Msafi as I told you before. Mambo vipi brother?
Fresh ni aje?
Unaitwa brother nani?
Rashidi hapa.
Rashid. Uko mzuka kabisa.
Nipo fresh.
Bwana, hii biashara ya mtumba, si ndio? Ina ugumu gani upande wako kwa upande wako?
Changamoto zipo nyingi sana yani.
Kama ipi na ipi labda?
Kwamba yani wateja wenyewe hawajaipokea vizuri, ila kutokana na mtaji wenyewe unasumbua nao hivyo.
Sasa
Lakini biashara kama biashara sio mbaya.
Biashara sio mbaya. Hizo ndio changamoto zako. Sasa brother, mimi bwana nipo katika kona ya Mswazi. Na nakutana na Mswazi mwenzangu, si ndio? Na sisi wa Tanzania siku zote waga tunazungumza Kiswahili fasaha, tunasemaga. Ndio. Mtumba unaitwaje Kiswahili? Fasaha.
Kwa hapo mimi sijajua kwa hapo.
Hujajua? Na unafanya biashara ya mtumba?
Yeah.
Siku zote unafanya biashara ya mtumba.
Nafanya.
Na hujajua kabisa.
Yeah.
Na hutaki kujua nini?
Napenda nijue lakini sasa bado sijajua.
Basi niacha nikufungulie, si ndio?
Yeah.
Mtumba ni nguo ambayo imetumika. Kutoka Marekani huko wameleta Bongo, watu wanaichukua na vaa, si ndio?
Safi.
Si ndio tunavyofanyaga hivyo?
Nijua kuna jina jingine.
Unajua kuna jina jingine? Basi okay, sawa, sema nimeshine.
Yeah.
Sema nimeshine mbele bwana.
Nimeshine.
Alafu sema hivi Tuty TV ndio mpango mzima.
Tuty TV ndio mpango mzima.
Basi poa poa. Bana, mimi nakulaga pause sehemu ambazo kuna mapozi siku zote. Tuko kwenye sehemu ya pause ambapo unapiga pause alafu tunakuwa tunaenda sawa, sio? Hii Tuty TV siku zote nakuletea Kiswahili fasaha ambacho unahitaji kufahamu. As I told you before, naitwa Msafi _47. Tupo na mnyama hapa. Mambo vipi brother?
Epo inakuwaje mwanangu?
Uko mzuka kabisa.
Sure.
Show eh? Unaitwa brother nani?
Naitwa Osmani.
Asmani. Bwana, kuna kitu nataka nikuulize kidogo tu. Zebra ni nini?
Zebra ni kivuko cha watu waenda kwa miguu.
Serious?
Ni kivuko cha watu wanavuka kwa miguu.
Kwa hiyo umeamua kukimbia moja kwa moja, au sio?
Hamna.
Sababu nani kuna nimeanzia kule, au sio?
Hamna, si niko pembeni hapa nimetulia.
Zebra ni
Zebra ni kivuko cha waenda kwa miguu.
Serious?
Serious yani.
Sio punda milia?
Sio punda milia. Hiyo ni pedestrian crossing. Punda milia havuki punda hapo.
Nimekuuliza zebra.
Zebra ina maana ni kivuko cha waenda kwa miguu kama hichi hapa.
Sijakwambia zebra, si zebra cross, nimekwambia zebra.
Zebra ni punda.
Sasa ulisemaje?
Nilichanganyikiwa kidogo kwa sababu ulisema zebra afu unanyoshia kidole kule.
Serious? Sema nimekwama. Tena nimekwama.
Nimekwama.
Tena kule, tena kule, nimesema nimekwama.
Nimekwama.
Barida mzee. Tunakimbiaga siku zote tukionaga jambo ndio ninavyokuaga. Bwana shine mzee. Shine shine. Mambo vipi?
Shwari.
Bwana, mimi naitwa Msafi _47 natokea Tuty TV, si ndio? Wewe unaitwa brother nani?
Mimi naitwa Shekhani. Shekhani.
Shekhan. Bwana brother Shekhan. Zebra ni nini?
Zebra. Zebra si punda.
Punda. Na zebra cross.
Pundamilia. Zebra cross ya barabarani.
Sasa inaitwaje kwa Kiswahili? Fasaha, yani Kiswahili fasaha kabisa.
Kivuko.
Kivuko.
Kivuko. Navyojua mimi itakuwa ni kivuko.
Kivuko tu. Sio kivuko cha kwenda kwa miguu, waenda kwa miguu.
Kivuko cha enda kwa miguu.
Sasa mbona kuzungumza Kiswahili fasaha brother?
Nimejichanganya kidogo.
Umejichanganya? Basi pamoja, shine. Shine. Na swali moja la kizushi jingine, extra hilo. Mlango unafunguliwa wakati gani?
Mlango muda wote unapojisikia kufungua.
Serious?
Sio utapofungua mwenyewe, si ndio muda huo utafungua.
Muda wote ule.
Kama wako.
Tutazame kule mbele afu tuseme muda wote ule.
Muda wote ule.
Ndio nafungua mlango. Haijalishi.
Muda wote utapojisikia kufungua mlango wako unafungua kama wako.
Kama wako unafungua. Basi mlango unafunguliwa wakati umefungwa.
Hilo nalo neno kweli. Mlango unafunguliwa wakati umefungwa kweli.
Hapo sema nimekwama.
Hapo nimekwama baba.
Hebu shika kwanza mic afu sema nimekwama mzee hapo onyesha.
Nimekwama baba. Hapo nimeteleza hapo.
Basi mia mia. So kesa deni mimi bado nipo na wewe tu mtazamaji wa Tuty TV. Mimi naitwa Msafi as I told you before, aka Baba Lao. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, inakuwa mzuka sana. Dole gumba mia mia. Unajua kile kikengele cha pale pembeni ndo kitu ambacho kinakupa raza zote ambazo unazihitaji kuzifahamu. Balida nifuate. Mimi naitwa Msafi _47, bado nipo maeneo ya Magomeni Mapipa ambapo ni sehemu pekee tu ambayo unaweza kupata vitu vingi sana, lakini ufahamu kwamba Kiswahili ndio kitu pekee ambacho tunakizungumza kila siku. Lakini je, tunafahamu vitu tunavyovizungumza vina ukweli au tunakosea au inakuwaje? Tupo kijiweni hapo. Habari yako brother?
Bwana safi, unakuaje?
Bwana poa sana. Unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Suleiman Kizami Juma.
Bwana Suleiman.
Yeah.
Kiswahili sisi tunazungumza kila siku na sisi ni Watanzania, si ndio? Nchi pekee ambayo tunazungumza Kiswahili na watu wengi wanatazama sisi sana, si ndio?
Yeah.
Bwana, hivi tochi inaitwaje kwa Kiswahili fasaha?
Kwa kweli tochi mimi najua inaitwa hivyo hivyo tochi.
Tochi kabisa inaitwa hivyo tochi.
Tochi ndo ninavyojua ni Kiswahili fasaha, tochi tochi tu.
Au sio?
Yeah.
Unaweza kumsaidia?
Bwana, mimi naweza kuona nasema hivyo hivyo kama tochi tochi tu.
Tochi ni tochi tu.
Au taa.
Taa. Taa kabisa.
Kuna taa baharini.
Okay. Au sio? Bwana brother, unaweza kusaidia?
Tochi. Tochi naona kama Kiingereza fulani.
Kwa hiyo kwa Kiswahili yani kiko Kiingereza fulani itakuwaje?
Tochi naona kama kimulika, kimulika labda kimulika.
Kimulika. Serious kabisa ni kimulika. Hebu tushine kuna vizuri, tushine hapo tuseme tukimulika.
Kimulika.
Tuambie Watanzania kimemulika.
Kimulika.
Kimulika. Ipo sawa kabisa yani.
Ndio.
Hujakosea kabisa.
Sasa.
Sawa sawa. Mzee unaweza kusaidia hili. Kwanza naitwa mzee nani?
Naitwa Mzee Juma Kama.
Juma Kama. Juma Kama, tochi kwa Kiswahili fasaha inaitwaje?
Tochi jina lake la Kiswahili fasaha ni kurunzi.
Kurunzi. Bwana mmemnyaka eh? Mmemnyaka. Kwa hiyo sasa hebu ambie vizuri mzee.
Mimi najua inaitwa kurunzi ndio Kiswahili safi.
Mzee, hebu tazama kule mbele, sema nimeshine. Nimeshine.
Nimeshine.
Sasa sio mbaya, sema hivi nimekwama.
Nimekwama.
Chekelea kidogo, nimekwama.
Nimekwama.
Lakini si Mtanzania?
Tanzania
Umekwama. Hebu shika mic kwanza, afu mwambie bwana, mimi nimekwama.
Bwana, mimi nimekwama, lakini shehe wetu hapa amejua, ni shehe wetu katuokoa kijiweni hapa.
Sio kesi. Bwana, tuwe kwako na umefanyaje?
Bwana, na mimi nimekwama.
Umekwama?
Nimekwama, ila shehe wetu hapo ametusaidia.
Amekusaidia shehe.
Inaitwa nguruzi ila lakini
Inaitwa
kurunzi.
Ah, sio nguruzi.
Ah, nilijua ile nguruzi sababu kuna ile ya nani boti ile pale.
Okay. Okay. Mzee, nawe naye si umekwama?
Bwana, tumekwama, lakini tumesaidiwa na mzee wetu hapa aitwa Maalim Jumaa. Kulunzi.
Kurunzi.